Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Wakati na ambapo Rais William Ruto aliweza kutunga na kuja na jina lile la Hustler Nation katika kampeni zake, watu wengi waliweza kumdharau hasa hasa wa upande wa upinzani, wakiweza kudhani na kusema ya kuwa jina hilo la Hustler Nation halitoweza kumfaulisha kabisa William Ruto. Lakini kwa mipango yake Maulana, William Ruto aliweza kufaulu vyema na hata akaweza kutangazwa kama rais wa tano wa nchi ya Kenya. Siku ya leo maelezo mapya ama madai mapya yameweza kuibuka kutoka kwake Profesa Mutahi Ngunyi, ambapo alikuwa shabiki mkubwa katika kampeni zake Raila Odinga, huku akiweza kumpiga vita sana William Ruto. Profesa Mutahi Ngunyi siku ya leo ameweza kuibuka na kusema ya kuwa mpango huo ama jina hilo la Hustler Nation lilikuwa jina lake ambalo aliweza kulitunga na William Ruto akaweza kumuibia. Na hata hivyo akaweza kusema yeye binafsi Mutahi Ngunyi aliweza kutunga na kuunga jina hilo la Hustler Nation ili tu kuweza kulitumia kumpiga vita Raila Odinga, na baadaye akaweza kumuunga mkono Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga. Na hata hivyo William Ruto akaweza kuchukua ama kuiba jina hilo la Hustler Nation na kuweza kulitumia katika siasa zake ama kampeni zake, na mwishowe akaweza kushinda uchaguzi huo wa urais wa mwaka wa 2022. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Profesa Mutahi Ngunyi siku ya leo ameweza kufunguka na kusema maneno haya: "How do you feel from your own idea? I created the Hustler Nation to defeat Raila. Then I was asked to reverse it. The attempt failed. Now I am back to default settings. If the facts change, you change your mind. If supporting your idea is flipping, yes, I have flipped and then." Hata hivyo katika ujumbe wake Mutahi Ngunyi ambao nimeweza kukusomea hapo, Mutahi Ngunyi ameweza kufunguka ya kuwa anajutia sana kuweza kutunga neno hilo ama simulizi hilo la Hustler Nation katika kampeni za kuweza kumpiga vita Raila Odinga, na baadaye akaweza kumuunga mkono Raila Odinga na kampeni hiyo ama simulizi hilo la Hustler Nation likaweza kutumika naye William Ruto ili tu kuweza kumwangusha Raila Odinga katika uchaguzi wa 2022. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media unalichukuliaje suala hili? Je, unadhani ni kweli Hustler Nation iliweza kutungwa na ina belong kwake Mutahi Ngunyi na William Ruto aliweza tu kumuibia neno hilo Mutahi Ngunyi na kulitumia kuweza kumpiga vita Raila Odinga? Ningeomba uweze kutoa maoni yako hapo chini katika comment section ili tu uweze kutujuza nasi kitu ambacho unakifikiria.